Kwamba utakapokuwa unamwambia mtu vitu vyake wanakuita nabii. Mimi sio nabii. Ila Mungu akinifunulia wewe nyumbani umefanya nini, nitakwambia. Huyu dada, naomba useme vile ambavyo Mungu alisema na wewe Ijumaa. Ongea tu kwa ufupi kama unaweza.
Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya Ijumaa baada ya maombi niliambiwa vitu vingi sana ambavyo vilitokea nyuma kwenye maisha yangu. Pia niliambiwa kuhusu kazi.
Kuhusu kazi. Endelea.
Niliambiwa sababu ya mimi kutokupata kazi.
Aliambiwa sababu ya kutokupata kazi.
Niliambiwa vitu ambavyo vilikuwa vimenifunga.
Vitu ambavyo vilikuwa vimemfunga.
Pia niliambiwa tarehe ya mimi kupata kazi na mwezi
Tarehe ya kupata kazi na mwezi na mwaka.
na mwaka. Pia niliambiwa kuhusu mwanamume atakayenioa ambaye tayari nimeshakutana naye.
Mwanaume atakayemuoa tayari yuko naye.
Pia niliambiwa kuhusu safari zangu nitakazokuwa nakwenda.
Safari zake za nchi za nje.
Pia niliambiwa kuhusu mama yangu
Kuhusu mama yake yule pale
na uponyaji wake pia.
na uponyaji wake yule pale. Yajayo yanafurahisha. Haleluya. Dada, hebu tuambie tu, uliambiwa utapata kazi mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 8 mwaka huu.
Basi haya, rudi. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe Baba. Hey. Baba Yesu. Hey, Yesu. Hey, Bwana. Hey, hey, Bwana. Hey, Bwana. Hey, Bwana. Chapia Yesu makofi katika. Haleluya. Wewe unaweza kufikiri labda nimemwambia huyo mmoja, hata yule.